Uongozi wa chuo cha Tusale Teachers Business and Planning College kilichopo mkoani Iringa wilaya ya Mufindi mjini Mafinga chenye ithibati na usajili wa NACTVET nambari REG mkwaju BETP mkwaju 084 na CU 140 unapenda kuwataarifu kuwa umeanza kudahili na kupokea wanachuo wapya kwa ngazi ya cheti na diploma kwa intake ya mwezi Julai hadi Septemba kwa mwaka wa masomo 2024 kwa kozi zifuatazo: diploma ya walimu wa shule za malezi awali na msingi, yani diploma in primary education, early childhood care and development, diploma in community development, diploma in procurement and supply. Lakini pia chuo kinatoa mafunzo kwa ngazi ya cheti kwa kozi za sekretario na kompyuta. Muombaji awe muhitimu wa kidato cha 4 au cha 6 au mwalimu mwenye cheti cha daraja la 3A au yoyote anayetaka kuhamia mwenye cheti cha MTA level 4. Hosteli ni bure, ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kwa maelezo na msaada zaidi piga simu namba 0754041510 au 0766366494. Wote mnakaribishwa.
Kujiandikisha ikiwezekana, unavyoenda basi unaweza ukachukua na mwenzio, ukachukua na mwingine, ukachukua. Unavyoenda kufika kwenye kituo cha kujiandikisha, hata una kundi la watu 10, 20, na nadhani itakuwa ni jambo la msingi sana, kwa sababu usipojiandikisha unakuwa hauna vigezo vya kufanya nini, vya kupiga kura. Lakini lazima tuhakikishe tuna kadi ya chama. Sasa kuwa na kadi ya chama wewe bila kuwa na kadi ya chama ya mtu mwingine, pia huwezi kuwa na kura. Kwa tuhakikishe pia watu wanakuwa na kadi za chama. Sasa nani wa kumwambia mtu awe na kadi ya chama? Ni sisi ambao tayari tunazo, ni sisi ambao tayari ni viongozi. Lakini sio tu kumiliki kadi ya chama, kuna ada pale ya kulipa. Tulipe ada ya chama, tulipe, ni muhimu. Wazee wetu waasisi wa chama waliweka hii kwa sababu walikuwa wana maana. Sasa sisi tukianza kuvunja hizi maana ambazo wenzetu waliona kuna umsingi, tutakuwa tunatoka nje ya mstari. Kwa hiyo ni vyema sana kujiandikisha, lakini ni vyema kuhamasisha watu waende wakajiandikisha, lakini ni vyema pia kulipa ada. Kushiriki kwenye kazi za chama ni kazi yetu, ni lazima tushiriki, lakini sio tu watu wachelewaji. Wewe upo tu, yaani hata huwezi kujenga hoja na wala hata huwezi kusema. Mfano tu amesema, kuna mtu amesema hapa, wapo waheshimiwa wabunge wanafanya kazi nzuri sana, wanafanya kazi nzuri sana, lakini bado wapo watu ambao wanawasema. Hivi unamsemaje mtu ambaye ni kiongozi wako, lakini ndio anayetuongoza? Si jambo zuri. Lakini pia hata kwenye nafsi yako wewe unaposema, hata wewe unaona kabisa kama nalolisema sio jambo zuri. Tuheshimu viongozi wetu kama ambavyo Biblia pia imeandikwa. Mimi ninadhani viongozi wetu wanafanya kazi vizuri, viongozi wa chama, lakini hata hawa wabunge ambao sasa ni manaibu waziri wote wanafanya kazi vizuri sana. Lakini tuwe washauri pia. Mwenyekiti wa umoja wa vijana kata, katibu, kama kuna jambo ambalo mnaona linaenda vibaya, tunakaa, tunajadili, tunashauriana. Chama ndivyo kinavyotaka. Lakini sasa wewe unamwona mwenyekiti anafanya makosa, unaenda kwa Amina. Ah, yani mwenyekiti. Ah, yani mwenyekiti. Chama chetu hakijatufundisha maadili ya namna hiyo. Tunakaa, tunajadili. Tukijadili pale kwenye kata, tukiona tumeshindwa, tunajua ngazi yake ni wapi. Tukishindwa pale, tunajua ngazi yake ni wapi. Hilo ndio jambo zuri. Chama chetu kina misingi bora tulioachiwa na waasisi wetu.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.